Niwashukuru wanatasnia wenzangu, makocha wa mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania, mikoa mbalimbali, makocha mbalimbali wote walioshiriki kwenye uchaguzi wa kitaifa mpaka nimefanikiwa leo, wakaniona mimi ndiyo nafaa, nikaweza kupita kwa kura nyingi sana. Tarehe 8 mwezi wa 5 nimefanikiwa kuwa kocha wa Tanzania wa ngumi za kulipwa. Na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hadi hapa nilipofika leo. Kwa jina anaitwa Jafari Juma Ndame, ni kocha wa mchezo wa boxing na takriban miaka 25, na vile vile ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Kilimahewa. Michakato niliyoanza nayo toka nilipoanza mimi ni kocha wa mchezo wa boxing, nilianzia kwenye klabu yangu ya Ndame Boxing Club takriban miaka 25 iliyopita. Mpaka sasa imeweza kunifikisha tasnia hii. Nishawahi kuwa kocha wa timu ya wilaya, kipindi hicho ni Ubungo. Nishawahi kuwa kocha wa timu ya mkoa under 17 mkoa wa Dar es Salaam. Nishawahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania ya ngumi za ridhaa. Nimeshawahi kuwa kocha bora, nimechaguliwa na kocha Mcuba Lutado Pimentali. Nimetumikia timu ya taifa takribani miaka 3 na nishawahi kukaa timu hizo zote za mkoa, za wilaya na makocha mbalimbali kama kocha mzee Habibu Kinyogoli. Ni kocha mkongwe, ni kocha mzoefu, nimekaa naye takribani miaka 5. Kwa hiyo na uzoefu wa hali ya juu toka miaka hiyo. Toka niwe kwenye tasnia ya boxing nimepata faida nyingi sana, ikiwepo faida ya kuwa kiongozi wa jumuiya mbalimbali kutokana na Chama cha Mapinduzi. Nishawahi kuwa mwenyekiti wa jumuiya za vijana takriban miaka 10. Kwa hiyo naishukuru sana Chama cha Mapinduzi. Mimi ni zao la Chama cha Mapinduzi, na mpaka sasa ninavyozungumza, kwa nafasi niliyo nayo ya wenyekiti wa serikali ya mtaa na mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye mtaa wangu kupitia Chama cha Mapinduzi, ndio imenipelekea kunipa nguvu na kuweka simamo mizuri katika tasnia hii ya mchezo wa boxing, hususan ngumi za kulipwa. Mpaka hivi leo nimepata kuwa mwenyekiti wa makocha wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Niwashukuru makocha wote wa nchini Tanzania, lakini shukrani za dhati na kubwa nishukuru Chama cha Mapinduzi, kwani wao ndio dhao lao mpaka hivi leo nimefanikiwa kufika hapa nilipo. Si juhudi zangu, bali ni mafunzo ya jumuiya ya Umoja wa Vijana na ni malezi ya Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo tumeamua kukijenga na kukipa wazifa kuwa wilaya ya Ubungo hatutoshindwa katika mashindano ya mchezo wa ngumi hapa nchini Tanzania. Na wahakikishia mbunge wetu, diwani, meya, tuna ushindani mkubwa wilaya na wilaya, lakini na sisi tumezungumza, tumekaa pamoja, tumesema wilaya yetu ya Ubungo tunataka iwe nambari moja katika boxing ya Tanzania. Jina lako ni nani wewe bondia?
Kwa jina naitwa Adamu Mbega, natokea klabu ya Ndame.
Changamoto gani unazozipata katika boxing ya Tanzania?
Changamoto tunazozipata sisi, yani mazoezi kwanza tunapenda, isipokuwa hatuna vifaa tu. Yaani vifaa ndo hatuna. Mazoezi tunapenda sana, kazi yetu nzuri, isipokuwa hatuna vifaa. Kwa hiyo tunahitaji msaada wa vifaa.
Una kazi gani unaoifanya dhidi ya boxing?
Mimi sina kazi nyingine, kazi yangu ni boxing tu basi. Sina kazi nyingine.
Kwanza kabisa, wito wangu wa kwanza ni kujenga chama chetu kwa kuwa wamoja.
Wakuwa wamoja, na sasa hivi muda sio mrefu tutaanza ziara ya kutembelea makocha wote kwa kila mikoa, kwa kila wilaya, na tutawashirikisha viongozi mbalimbali wa jumuiya ya chama, viongozi mbalimbali wa serikali, ili waweze kutambulika kwa maeneo yao husika kwa kazi zao, kwani walimu ndio wanaweza kutuvusha hapa tulipo. Na vile vile wito wangu mkubwa sana, walimu wote wa mchezo wa boxing wanahitaji kujiunga kwenye chama chetu cha makocha Tanzania na wapate leseni na zitatoka kozi mbalimbali, kwani unapokuwa mwanachama kwenye chama hichi ndio tunaweza kusonga mbele, kwa maana tutaondoa changamoto zinazojitokeza za mabondia wengi wanakosa nidhamu, wanakosa elimu ya kimchezo kwa sababu makocha wengi wanazuka. Sasa nimekuja kwa ajili ya kutokomeza hayo mambo. Wale makocha wa kuzuka basi waachane na hizo habari, wajiunge kwenye chama, na chama kinatoa elimu, kinatoa mafunzo na kitahakikisha kitamjenga kocha kuwa wa kitaifa na wa kimataifa. Sasa changamoto tunazozipata au nazoziona kwa makocha wangu wote naoongoza, changamoto kubwa kama sasa hivi. Sasa hivi sio Jafari Ndame yule aliyopo sasa hivi, atakuwa na makocha si chini ya 150 200, na tunatarajia tuwe na makocha takriban hata 500 nchi nzima. Kwa hiyo tutakuwa na changamoto kwanza kama makocha, vifaa vya utendaji kazi. Tunaomba viongozi wa chama, viongozi wa serikali, kama hivi tunataka tuanze ziara ya kutembelea. Kwa hiyo tungepata vifaa mbalimbali kama vya kazi zetu, kama padi, tungepata kila mwalimu apate pads, apate gloves. Hizi ndio zinamsaidia kumtoa yule bondia aweze kuwa wa kimataifa, kwa sababu bila vitendea kazi hakuna bondia mzuri. Na imani makocha wote watapopata vifaa kama hivi, na tukitembea tukitoa elimu, wakiweza serikali kutuwezesha kupata kozi ambazo wao wawezeshaji tu watusapoti, tupate wadhamini, wapate vifaa ambavyo vya msingi viweze kutoa sasa vipaji kutoka chini kuinua juu. Tuna ziara kubwa kabisa ya mkoa mpaka mkoa, tunaenda tunaweka bezi, tutatoa kozi. Baada ya kozi tunahitaji tuone matunda ya wale walimu wetu. Kila baada ya muda tutawatembelea kuangalia nini walichokifanya toka wamalize kozi. Kwa hiyo tunaomba ufadhili kutoka kwa Chama cha Mapinduzi, na imani chama ni serikali, kwa sababu viongozi wote wanasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi imewekeza sana kwenye michezo, ndio maana hadi leo imewapata kina Jafari Ndame kuwa makocha wa chama cha walimu wa ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo tunaomba sana wafadhili, tunapokuja, mnapotusikia, basi muweze kuja kutusaidia, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kimeweza kutufikisha hapa. Leo tukisukuma kwenye walimu wa mchezo wa ngumi, na imani Tanzania ipo siku italeta mabingwa wa madola, italeta mabingwa wa Olimpiki, italetwa mabingwa wakubwa duniani kama vile walivyokuwa kina Mike Tyson, Floyd Mayweather, Manny Pacquiao, na mabondia wakubwa kabisa tunaowasikia duniani. Hiyo tunaomba ufadhili ili tuondokane na hii hadha, na matembezi muda si muda yanaanza.
Juma Ngedere, msemaji wa boxing ya klabu ya Juma Jafari Ndame. Tumeweka program nzuri ya kuinua vijana wa mtaa wetu wa Kilimahewa na wilaya yetu ya Ubungo. Tumepambana kumchagua au kumpigania mwenyekiti wa mchezo wa ngumi kwa makocha atoke wilaya ya Ubungo, na kweli tumemchagua Jafari Juma Ndame, Na amepata cheo hicho. Sasa hivi tuna mkakati mkubwa wa kuinua vipaji vikubwa, na huyu ni Adam Mbega, ni bondia mkubwa, ana rekodi nzuri na ana mapambano mengi na msikivu na anafuatilia mazoezi. Kazi yake kubwa ni ngumi kupigana, hataki kazi nyingine yote, yeye anataka kazi yake ni ngumi kupigana. Amuogopi bondia yoyote wenye kilo zake. Tunawaomba waje katika kusaini, wasikimbie. Adam Mbega tumemnoa vizuri na ataendelea kuwa bingwa kwa mikono ya Jafari Juma Ndame. Tunawakaribisha mapromota waje, wasiogope kuja kuomba revenge kati ya Adam Mbega na Hassan Ndonga, kwa sababu hiyo mechi ilikuwa kubwa na ilikuwa yenye kusisimua, na bahati nzuri au mbaya, Adam Mbega alishinda KO raundi ya 4, na bondia wake aliyompiga Hassan Ndonga anajiita Tyson wa Bongo, lakini alisimamishwa hapa raundi ya 4 na akasimama na akalala chini na akakataa kuendelea. Tunamwombea Mwenyezi Mungu afanye mazoezi, kwa sababu